Kama itawezekana, ni huyu jamaa anaitwa huyu anaitwa Langat, Deputy IG. Huyu ndiye alipeana order jamaa enda atolewe kwa huko wapi? Homa Bay. Sisi hatutajua kama wawe, lakini yeye ndiye alipeana order. Wakati walimuendea pale wakamkamata, wakaenda police station nearest hapo inaitwa Maweru, wakaweka report, akaletwa Nairobi. Masaa ni mangapi kutoka huko Homa Bay mpaka hapa Nairobi? Na Wakenya wajue hiyo gari yenye alipandishwa ni gari gani? Ni matatu ama ni Subaru ama ni V8? V8 ni 5 hours, matatu ndiye inaenda 6 to 7 hours. Kufika hapo kwa police station ya Central, OCS mwenye ambaye amewekelewa hatujui, lakini amewekelewa, aeleze kinagaubaga ukweli, na makarao mwenye amesimamia hapo Central Police wasimame ukweli, sababu wakati huyu OCS alienda kutafuta kazi ya askari, sio huyu deputy ndiye alimchukua huko kwa uwanja akamchukua kucha ingia, yeye alipatisa pati yake vile yule alipatisa pati yake. Kwa hivyo aseme ukweli, asikufe na msalaba ya mtu. Huyu jamaa kulingana na sheria ya polisi, tuanzie hii vita. Kama wewe hujai kamatwa, mimi nimesaa kamatwa kwa makosa sio kama hiyo. Ukienda pale ukisema wewe ni mgonjwa, umesikia mbaya, unatolewa saa hiyo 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 hiyo, unaenda hospitali na unaregeshwa, wana confirm uko sawa. Sasa itakuwaje mtu aletwe pale, huyu anasema alikuwa hajielewi akibreed, na hao wanasema alikuwa anajigongea. Huyu mwenye alitoa hii taarifa, unajua Wakenya tuulizane ukweli, tuseme sana. Mwenye aliona akijigongeza ni nani? Akuja testify, mimi niliona akijiweka head kwa ukuta bam. Huyu akuja eleze, aonyeshe vile aliona akijipiga, alijipiga kwa uso wa hapa kwa uso ama kutoka kwa nyuma ama pande hii, hatuelezi. Kitu kingine hiyo ni ukweli. Mtu usikuje ukaleta propaganda kwa public eti wao alikuwa anajigongeza. Useme wa taarifa umbea umepewa. Mara tunaona CCTV inaonyesha huko vile waliingia Mbagathi. Hizi za hapa CCTV za Central Police. Hata hapa CCTV huko. Kwa nini wakati hicho kisanga kilionekana CCTV hakuna na imetolewa? Baadaye eti uchunguzi imefanyiwa, eti kuna jamaa alitoa vile wanaelezea. Hawa polisi, mimi nataka kuambia namna hii. Wewe Langat, si uko na mtoto? Umesahau uliingia kwa kitanda kiongezea bibi asike mimba. Ndio na wewe useme hata ukitoka umeacha mtu nyuma. Wewe kama ulitoa ota jamaa akawawa wako, na wewe akikufa utasikiaje? Waka akikufa tu usikie ni fulani ameua, utasikiaje? William Ruto ambia huyu jamaa atoke kwa serikali, aache vitu ya serikali aweke kando, aanze kuchunguzwa. Hii mambo ya kusema eti anakaa hapo uchunguzi kifanywa kwa ofisi, hii ni uongo. Wewe unaamini huyu jamaa mambo ya 2027 pande ya kupiga kura. Unajua huyu deputy IG ni mtu amesomea IT. Kwa nini unajua haja step down? Ni mtu ambaye Ruto anategemea. Hata hii kiti Ruto ako nayo, huyu jamaa alichangia 100%. Sio uongo. Alichangia 100%. Sasa anajua akienda nje hivi, mkono mmoja wa Ruto kuwa rais 2027 imeshatoka. Sasa ni wapi atasikilia? Wewe Raila Amolo Odinga. Wewe Raila Amolo Odinga. Kwa nini unakaa kwa mtu ambaye ameoza? Toka hapo. Tawekewa lawama, ngoja mheshimiwa.
Point of solution, tafadhali.
Yes.
Naomba hivi. Oh, naomba hivi.